Wazazi ambao walipoteza watoto yao pale katika shule ya utumishi pale Gilgil, ambapo hatujajua kiini ya kwamba moto ilitoka wapi. Wanatupatia tu rumors, sijui watoto walikuwa sita, sijui walifanya nini, ila sisi tunaomba serikali iweze kufuatilia na isikue mzaa, tuweze kujua watoto kama walifanya hiyo kisanga, waweze kuchukuliwa hatua kali sana. Hawezi fanya shule, wazazi wa mtoto amepelekwa mzazi kwa shule na mtoto anapoteza mzazi. Ametumia pesa mingi kwa shule kama utumishi, ni shule ambayo ni shule ya international. Hatutarajii mtoto apoteze maisha. Tafadhali, mtoto yote ni wa maana. So serikali mjaribu kwa hiyo maneno, mjaribu hawa wasichana mfuatilie kabisa, at least turudishe wananchi na wazazi ambao walipoteza watoto wao na wenye walikuwa injured pale shule ya utumishi. Tuko pia na moto pale ilitokea pale area ya mlima pale Nyeri. Hiyo moto pia tunaomba ifuatiliwe kwa makini, tujue viini za moto zinatokea hapo kwa shule, na pia administration block za shule pia zichunguzwe, zijue kwa nini mtoto anapatikana paka na kiberiti kwa dom, kumaanisha hawa watoto kuna vitu wanatumianga zenye labda hao walimu hawafuatilii. Nikienda kwa ajenda ya pili, tuko na hii story ya Ebola ambapo sisi tunasikia rais wa Amerika anafukuza watu wa Kenya wetu huko wakuje huku Kenya juu ya Ebola, na yeye anataka kufanya Kenya ikuwe quarantine ya Amerika wenye wako huko, ambapo sasa yeye kama anafukuza watu tena anataka sisi tumfanyie quarantine hapa Kenya, hiyo ni la, hatutakubali. Arekebishe hiyo msingi, aongee na rais wetu wa Kenya wetu, rais wetu Ruto, jaribu pia wewe uongee na rais mwenzako ambaye mmekalia kiti moja, we that doesn't matter kama yeye ni wa US, pitia tu kwa mjadala na yeye muongee, mmalizane hiyo mambo ya quarantine, muangalie kabisa, tusikuje tena kuathirika tena kuanze kuwa na lockdown, sijui curfew.
Hajaniona tumwambie si mjadala ni baba.
Hatutaki kusikia kitu kama hiyo, na tunaona paka ambulance zinapita hapa hapa na pale, kumaanisha kuna kitu tunafichwa, lakini tutajua baadaye tu, itakuja kujulikana.